Mfuatiliaji wa www.nurdinmohamed.blogspot.com, hii ni On Trending tokea www.nurdinmohamed.blogspot.com, na kama ilivyo kawaida tunapiga story na wasanii mbalimbali ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Leo tuko na msanii wa muziki wa gospel ambaye tutapiga naye story leo na atatueleza vitu kadhaa hivi kwa upande wake. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, wafuatiliaji wa www.nurdinmohamed.blogspot.com wangependa kufahamu unaitwa nani na vitu vingine kama hizo. Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Paul Clement, ni mwanamuziki au mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Na wangependa kufahamu umeanza muziki rasmi mwaka gani?
Muziki nimeanza toka 2008, lakini rasmi kabisa 2011 nikaanza kufanya.
Okay. 2011 ndio umeanza rasmi game ya muziki. Na okay, na ni nani ambaye amekuvutia sana ukasema kwamba sasa nahitaji kuingia kwenye game ya muziki na sio kitu kingine?
Ya ni watu wengi ambao walipitia, lakini issue ya kuimba muziki wa Injili ni unajua chochote unaweza kuimba aidha muziki wa Injili au gospel ni maamuzi ya mtu binafsi.
Okay.
Na kwa hiyo mimi nikaamua kwa binafsi yangu ndani yangu nikaamua kufanya muziki wa Injili, kumtumikia Mungu kwa namna nyingine, kwa kumtumikia Mungu, sio kuimba tu muziki wa Injili, kumtumikia Mungu.
Okay. Kwa hiyo unafanya muziki wa gospel kama huduma hivi, si ndio?
Yeah. Ndio kabisa.
Kwa unavyofikiria labda kwa game ya muziki na vitu vingine kama hivyo vinavyoendelea sasa hivi, unaweza kuja kubadilisha baadaye ukafanya muziki wa kawaida?
Haiwezekani, sitaweza kwa sababu ndio nilichokiamua hiki na nilichokiamua kukifanya. Kwa hiyo nitakifanya hivi maisha yote, haijalishi nitapita katika hali gani, katika misukosuko gani, lakini hiki ndio ambacho nakifanya sasa.
Okay, na kuanzia 2008 ambapo ndo umeanza muziki lakini rasmi 2011, itakuwa kuna mwaka ambao ulipata mafanikio zaidi mpaka mwenyewe ukasema yes, hapa sasa naanza kuona kitu ambacho nakifanya kinaniletea mafanikio kama nilokuwa nayahitaji. Ni mwaka gani?
Kila mimi nadhani mimi wakati nyakati zote au hatua zote zilikuwa zinaleta mafanikio.
Okay.
Kuanzia hatua ya kwanza ilinipa mafanikio, hatua ya pili ilinipa mafanikio, hatua hiyo kila nilichokuwa nakifanya, kila nikizidi kilinipa mafanikio kwenda mahali pengine. Kwa hiyo kila hatua ilikuwa inanipa mafanikio kwenda hatua nyingine.
Okay.
Kwenda hatua moja, kwenda hatua moja ilikuwa ni mafanikio kwangu. Kila hatua nyingine ilikuwa mafanikio yangu. Hivyo hivyo.
Okay. Na tumeona 2017 ndio imekamilika hivyo, na kwa upande wako kama imeenda vizuri hivi, kitu kama Disemba uli release audio yako ambayo inakwenda kwa jina la namba 1, si ndio?
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na imefanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri. Nini changamoto ambazo umepitia mpaka una rekodi ile audio?
Changamoto zipo kama kutafuta watu wa kufanya backup kwenye wimbo wako, watu wa kupiga labda gitaa.
Okay.
Kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea hapo katikati, lakini pia kuna changamoto nyingine ya kufanyia mixing kazi nini, inachukua muda. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinatokea mpaka nyimbo inakuja kutoka, inakuwa inapitia changamoto nyingi sana. Unaona?
Okay.
Okay.
Na wimbo wa namba 1 kwa upande wako umeona umekufikisha wapi hadi hapa ulipo leo?
Wimbo namba moja kwanza namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya huo wimbo, na umenipa kufahamika zaidi na watu wengi kunifahamu, lakini pia imenipa nafasi ya kukuza vipawa vya watu wengine.
Okay.
Vya watu wengine, kwa maana niliona naweza nikafanya, nikamchukua mtu akaifanya zaidi akaifanya tena huo wimbo. Namshukuru Mungu, kuna vijana walifanya huo wimbo nikatafuta wakafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni imenipeleka mimi mahali, yaani imenipeleka mimi, lakini pia imewapeleka wao mahali. Jambo la kumshukuru Mungu tena.
Okay. Una wimbo mpya kwa sasa ambao nadhani umeuachia officially jana, si ndio?
Ndio.
Okay. So uintroduce rasmi kwa wafuatiliaji wa www.nurdinmohamed.blogspot.com.
Kwa wimbo unaitwa Jina La Yesu, na umefanyika chini ya studio za Fishes na usimamizi pia wa Fishes Records.
Okay.
Wimbo ambao unaeleweka kusikiliza kwa Jina la Yesu. Mtu akisikia anaelewa, na nimewachia rasmi jana kama ilivyo, kama hapo nimeongea hapo jana nimewachia usiku, na bado naendelea kusukuma ili uende, lakini pia nadhani pia wadau ambao wanasikiliza sasa hivi pia nawapa nafasi ya naomba waendelee kuishare kwa watu wengi zaidi na kuisukuma ili iende mbali zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu pia kwa wewe.
Okay. Nini mipango yako ya mwaka 2018?
Na mipango iko mingi sana, iko mingi sana, lakini nadhani watu ambao wako karibu na mimi kwenye mitandao ya kijamii watapata taarifa zaidi nini kinajiri, nini kinafuata, kitu gani kinafuata zaidi. Kwa hiyo wakae tayari na wakae karibu yangu sana ili wasikie.
Okay, na tutarajie Nyimbo ngapi 2018 ukiachana na hii ambayo umeirelease jana rasmi?
Ziko nyimbo nyingi sana ambazo zipo natarajia kutoka, ziko nyingi sana sana kwa hiyo watu wakae tayari tu kupokea nyimbo nyingi sana sana.
Okay. Tumeona muziki wa gospel kama kufanya collab hivi ni ngumu kidogo. Shida inakuwa ni nini kubwa?
Sidhani labda kwa watu wengine, lakini kwangu mimi ni rahisi sana.
Okay.
Na kama umeona kwenye wimbo wangu wa Jina la Yesu nimefanya collab na Peter Felix.
Okay.
Kwangu mimi ni rahisi na nimefanya collab na wanamuziki wengi. Kwenye nyimbo ambazo zinakuja watu wataona. Nimefanya collab na wanamuziki wengi sana ambao nadhani kadri siku kwenda watu wataona.
Okay, nashukuru sana. So chukua time, piga story na wafuatiliaji wa www.nurdinmohamed.blogspot.com, waeleze chochote ambacho unahitaji kuwaeleza ambacho unaona kwako kitakuwa sahihi kwa muda huu.
Kwanza niseme tu asante kwa support ambao wanatoa kwangu, na niseme pia asante kwa nyinyi pia ambao mnafanya support kwenye muziki wangu na huduma wangu. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wanafuatilia kazi zangu, nao ndio wanaosababisha muziki wangu uende mbali kwa kushare kazi zangu na kuziposti mahali na kushare. Kwa hiyo dunia inaona kwa kupitia wao, kwa kupitia mimi na kwa kupitia media hii. So niseme tu asante kwa wote na Mungu awabariki.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time brother.
Nashukuru sana.
Mfuatiliaji wa www.nurdinmohamed.blogspot.com, tulikuwa tunapiga story na Paul Clement ambaye ni gospel artist ambaye anafanya vizuri kutokea 255 Bongoland. Kwa story kali kama hizi fuatilia kupitia www.nurdinmohamed.blogspot.com, lakini pia unaweza kuungana nasi kupitia social medias mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamedtz, lakini pia on Instagram @nurdin_mohamedtz. Lakini pia subscribe YouTube channel yetu kwa videos kali ambazo zina trend kwenye social medias mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. Asante.